Bana, tupo Attention Tour katika siku ya leo, nje kidogo kabisa ya studio, lakini ni maeneo haya haya. Hii hapa ni BienveTV Online. Gustavo Abubakar Meki la kwangu jina. Nyuma ya kamera yupo Eri Genius. Left yangu yupo braza ambaye atakuja kutuambia nani anaitwa. Bro, vipi hali?
Safi, nakuaje mzee?
Bana, fresh kabisa. Nani vile jina?
Mimi naitwa Fire Neo.
Fire?
Fire Neo.
Okay. Kutoka group gani vile muziki?
Mimi ndo CEO wa Flavor Music.
Wow. Aise, hongera sana.
Asante.
Flavor Music ilianzaje?
Flavor Music. Flavor Music nilianza mimi pamoja na Kindondondo na mpaka sasa hivi ikawa ni lebo ambayo inajitegemea, ina wasanii wake, ina wanamuziki wanaofanya vizuri, kwa ni kama hivyo ndo tulivyoanza. Lakini labda ungeniuliza swali ilianza mwaka gani, hapo ndo ningekuelewesha vizuri.
Lakini sio mbaya pia kama utazungumza ilianza lini.
Nakumbuka ilikuwepo ni mwaka jana mwezi wa 9, tarehe sikumbuki, lakini nakumbuka kwamba ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9 ndo tulianzisha Flavor Music na mpaka leo hii ipo.
Okay. Kwa jumla mpaka sasa Flavor Music ina watu kama wangapi?
Sisi tupo wasanii wanane. Wasanii 8.
Ina maana kuna A yenu na B ama vipi?
Ya, kwa sasa tuna A na B. Hapo awali kidogo hatukuwa na A na B, ila kwa sasa tunao A na B.
Okay. Labda mtazamaji anatamani umwambie watu ambao mpo nao kwenye A, lakini pia wale ambao wapo kwenye B.
A anapatikana Fire Neo kama Fire Neo, yupo Deiro, yupo mdada fulani ambaye anaitwa Princess Lina, ila hajawahi kuimba.
Yep.
Tukienda kwa grupu yetu B ambayo inatambulika kwa jina la Mazagu's Family, tunampata Meto, kuna Chill DB, kuna Zagu ambaye ni Young Chui na kuna Didero ambaye ni Bad Boy.
Okay, asante. Mpaka sasa toka mwaka jana almost tunaelekea mwaka mmoja hivi, ni nyimbo gani ambazo, idadi ipi ya nyimbo ambayo tayari mmeitoa katika siku hizi?
Tuna kama nyimbo 36 kama sijakosea.
Ngapi zipo kwa YouTube? Ngapi zipo nje ya YouTube?
Hizo 36 ndo zipo YouTube, lakini tukisema ambazo zipo ndani ni zaidi hata ya nyimbo 10.
Na videos ngapi ambazo tayari mmezishuti?
Kama sijakosea hivi tunaweza tukawa tuishashuti zaidi ya video 10.
Okay. Nyuma yenu kuna mtu yeyote ambaye anawapa support ama vipi?
Mimi nasapotiwa na meneja wetu ambaye ni Blowboy, na huyo ndo meneja wa Flavor Music nzima, ila nyuma yake yupo Kindondondo, pia yupo jamaa yangu ambaye anaitwa Young Money.
Okay. Kitu kimoja ambacho tunatamani kukijua mpaka sasa, kuna skendo ambazo zipo kati ya makundi na makundi, aidha kati ya kundi moja na kundi jingine.
Okay.
Kuna maneno yale ya kurushiana wasanii, lakini pia timu kama timu za kundi kama kundi. Ili kwenu limekaaje?
Sisi kwanza Flavor Music kama Flavor Music huwaga hatuna maneno mengi. Unajua kuna ile kauli Waswahili wanasema kwamba usiwe na maneno mengi ila bali uoneshe kwa vitendo. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukazungumza sana kutamba au kusema si ndo kama sisi, hapana. Kitu ambacho ninachokijua ni kwamba kila mtu ana talent yake na kila mtu ana uwezo wake. Kwa hiyo wasanii wote hapa kambini mimi nawakubali. Ila kuna matabaka sasa. Huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, na ndo mziki ulivyogo tofauti. Kuna huyu anafanya R&B, kuna huyu hapa anafanya kwaito, kuna huyu hapa anaenda kwenye kizomba, kuna huyu anafanya singeli. Kwa hiyo unakuta kila mtu yuko na staili yake. Kwa hiyo mkija mkikutana mnafanya kitu kimoja ambacho kinaitwa combination sound. So namwamini kila mmoja, lakini siwezi nikawa na neno baya lolote kwa msanii yeyote yule au kwa mtu yeyote yule, kwa sababu mimi huwaga sizoei maneno maneno.
Zipo tetesi kwamba msanii anapopita sehemu watu wakashobokea, alafu anaacha kauli niwasaidie nini? Ili kwenu pia, ulisema ni group gani vile tena?
Flavor Music.
Flavor Music. Kwenu hili swala limekaaje? Maana hata mitandaoni tunasikia kwamba kuna group, sitaki nitaje jina, kwamba Magrupu fulani wakipita watu wao mtaani afu wanawarusha watu maneno kwamba tuwasaidie nini. Ili kwani ulikoje Flava Music?
Mimi sijaiona kitu kama na hicho na sijai kusikia, ndo mara yangu ya kwanza kusikia kwako. Kama nilivyokuambia toka hapo awali, Flava Music kama Flava Music huwaga hatujihusishi sana na watu wengine, yani tupo kama hatupo, sisi kama sisi kwa, na ndo maana nikatoa ile kauli ya kusema kwamba yule ni yule na mimi ni mimi. Kwao anachokifanya yule anakijua mwenyewe na ninachokifanya mimi nakijua mwenyewe. Kwao sitaki kuingilia mambo ya mtu, na hata akanisema vibaya au akanena mabaya, haijalishi. Yawezekana yeye ndo kajijengea hivyo, lakini kwangu mimi namchukulia poa tu.
Ni msanii yupi ambaye unamkubali katika ukimsikia akiimba unasema yes, jamaa kafanya vizuri?
Mimi kama nilivyotangulia kusema, kila msanii wa hapa tulipo namkubali. Sijasema hakuna msanii nisiyemkubali, wote nawakubali, ila kuna ambao wako juu kuliko ambao mimi mwenyewe nakuwaga natamani, nasema da, huyu dogo anafanya vizuri au bro anafanya vizuri mpaka ananikosha. Wapo, ila sitaki kuwasema, wacha tu ibaki kuwa siri.
Safi, asante. Wasanii mna hulka ya baada ya kuvuma sana,
Okay.
sketi isipite, mnayo Flava Music?
Okay, unajua kwanza huo ni wajibu wa kila mwanaume.
Yep.
Kila mwanaume ana hali ya tamaa.
Yeah.
Huwezi ukaona sketi inapita tu hivi ukakosa kutamani. Kama wewe ni mwanaume halisi. Tunalifahamu hilo. Lakini kwa Flava Music kama Flava Music, vijana wangu huenda wanaweza wakawa na tabia hizo, mimi sizijui kwa sababu mara nyingi mimi huwa sitembei na vijana wangu. Mimi niko kivyangu na wao wako kivyao. Kwa labda wao ndo wanakuwa na hizo tabia, lakini kwa upande wangu no, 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 no.
Lakini tumesikia kwamba baada ya kuonekana ni maarufu sana, kuna taarifa ambazo tumezisikia kwamba baada ya wewe kuvuma sana, saizi una ofisi mbili, shemeji A, shemeji B. Hebu funguka, mtazamaji wa BMV TV akupate vizuri.
Kuna muda unanichekesha ujue. Mimi bwana, kwanza wacha nirudi nyuma kidogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijawahi kuoa.
Yes.
Nimeoa siku hizi tu ndo nina mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo wanaponena kwamba sijui nimeamua kuongeza B, da bora hiyo sijui imekujaje hiyo.
Imekuwa ngumu.
Labda ukawauliza wao walokuambia wakuambie vizuri.
Okay.
Kwa upande wangu sijawahi kuona.
Ushirikiano wako kama CEO lakini pia mtu ambaye unajitegemea kimuziki na wasanii wengine, vipi ushirikiano wako ukoje na wasanii wengine? Akija mtu hapa, bana CEO wa Flava Music, nataka tushirikiane katika track fulani, kwako hili swali unalipokeaje?
Tutashirikiana kwa sababu ni msanii mwenzangu, ni kazi yetu sote. Yaani sote tunafanya kitu ni hichi kitu kimoja. Kwa hiyo anapokuja bwana, mimi nataka tufanye ngoma au tusaidiane kuandika sijui nini, nitamsaidia kwa sababu ni mwenzangu. Labda na mimi kuna siku nitamuhitaji. Na nikija kumgomea mimi au nikija kuleta lugha ambazo hazieleweki kwake, kuna siku na mimi nitataka, yani nitamuhitaji na yeye itabidi atumie kauli zile zile ambazo mimi nilianza nazo. Kwa hiyo siwezi kuwa mbaya wala kunena baya lolote. Anapohitaji kufanya collab na mimi fresh, tunayazungumza, tunakaa chini, tunaelewana. Bana, unataka collab na mimi au mimi ninataka collab na yeye, tunayazungumza, ni hivi ni hivi, itakaa hivi, itaenda hivi, show kali, tunaingia mzigoni. Yeah.
Katika kushirikishwa kwenye wimbo hivi, yule ambaye anashirikisha mtu ndo anatunga wimbo wote au na wewe uliyeshirikishwa kuna vitu unavichangia pale ndani?
Huwa inategemeana. Huwa inategemeana na mtu ambaye uliye mkolaborisha. Kwa mfano, ukamkolaborisha mtu nahisi kwamba huyu ana uwezo mkubwa, yule mtu ni lazima uache afanye kazi yake. Unampa tu ni idea, bana, mimi idea yangu ilikuwa hivi, tunafanya hivi. Kwa hiyo ukimkolaborisha mtu ambaye kidogo unahisi da hajakaa kivile, itabidi uandike wewe, alafu mnasaidiana. Eh bana, hapa unaona pamekaaje, pako sawa, haya tufanye hili ligoma. Ya vitu kama na hivyo.
Na katika vijana wako hawa EB mlionayo, ni yupi ambao unamkubali zaidi, ambao unaona ise katika siku zijazo udogo anaweza akafanya vizuri zaidi?
Na wakubali wote. Simkubali hata, yani siwezi nikasema eti namkubali mmoja, lakini na wakubali wote, kwa sababu nikisema namkubali mmoja lazima nitaleta vita.
Kumbeza mmoja.
Kwa hiyo mimi huwa ni mtu ambaye sipendi vita na huwaga sipendi maneno, na ndio maana kwa sababu wote kwanza ni vijana wangu, mimi ndo nimewalea, nimewakuza, nimewafundisha muziki na mpaka wamefikia hapa walipofikia. Kwa hiyo siwezi nikasema yupi best na yupi si best, wote ni the best for me. Yeah.
Toka mmeanza mpaka sasa, mtazamaji anatamani pia afahamu maendeleo yenu katika muziki, lakini pia faida ambazo tayari mmezipata katika miezi michache tangu mmefungua kundi la Flava Music.
Mimi nikizani kuzungumza faida au maendeleo, nitaanza hapo kwenye maendeleo. Maendeleo ya kundi langu au Flava Music inaendelea vizuri, japokuwa siku hizi tulikuwa kidogo tumepoa, ila mwezi huu wa saba na waahidi mashabiki zetu na mtazamaji anayetutazama ni kwamba mwezi huu wa saba kazi inaanza rasmi. Pili, kwenye hilo swala la umesema maendeleo, maendeleo na nini?
Mafanikio.
Maendeleo na mafanikio ya. Kwenye swala la mafanikio, bana, mimi huwa sipendi kuweka vitu vyangu vyote mbele, kila mtu ajue na hichi na hichi, sio jambo zuri. Kwa mfano bosi wangu kaninunulia baskeli nayo nitangaze, au bosi wangu kaninunulia simu nitangaze? Hapana, huo ni ushamba tu. Ya, huo huwaga ni ushamba, siwezi nikatangaza. Ya nini nitangaze?
Ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo pale unapokaa kwenye karatasi naandika mziki? Changamoto hizo.
Changamoto ambazo huwa zinakuja kwa upande wangu mimi nikiwa naandika, naweza nikawa hata naandika tupo studioni nasikia kelele hizo nikaandika vizuri, ila asije mtu mwenye mawazo mengine tofauti. Yani akaja akaniambia, kwa mfano mimi nilikuwa naandika wimbo, akaja akaniambia mama yako anakuita. Kwa unakuta kila kitu nilichokuwa nakiandika pale na sahau na hata mudi unanipotea. Labda aje aniambia mwanangu unaandika nini? Naandika muziki, tuangalie, mbona hapa umefanya hivi, tungefanya hivi, hapo sawa, tunaendelea. Lakini anapokuja na kauli zingine, sijui anakuhitaji na nani, sijui hivi na hivi, maneno mengine ya mtaani tu, kuna yale si upo kazini, upo unafanya kazi yako, kwa hiyo kuna kuja zile ambazo ziko under, yani ziko nyuma, kinyume na kazi yako, huwa zinanipoteza sana mudi, na hapo siwezi tena kuandika na acha ngoma hiyo. Labda naweza nikaendelea nao siku nyingine nikiwa nimetulia.
Na vipi ushauri kwa wanajamii ambao mpaka sasa wanaendelea kufuatilia kupitia BienveTV?
Wanajamii nitawashauri kwamba waendelee kutusapoti kuanzia sisi wasanii na pamoja na nyinyi ambao mnatufanya tuonekane sana mitandaoni huko.
Asante.
Wawasapoti, watusapoti kwa sababu sapoti yao ndo kila kitu, na bila wao sisi hatupo.
Ni kweli.
Hatuwezi tukafanya kazi bila mashabiki, wala hatuwezi tukafanya kazi jamii isipokuwepo. Kwa jamii ndo sisi na sisi ndo jamii. Sisi tunafanya kwa ajili ya jamii na jamii iko kwa ajili yetu. Kwa muendelee kutusapoti na msapoti BienveTV yetu ili mzidi kupata habari mbalimbali na mzidi kupata dondoo za wasanii mbalimbali hapa kwetu.
BienveTV.
Asanteni sana.
Kwa kumaliza kabisa, naomba walau upige voko moja tu tusikie.
Ulikuwa unahitaji voko moja.
Ina maana wimbo wote ule ambao ushautunga alafu mtazamaji ausikie.
Okay. Ananisomea tenzi, tenzi nzuri za mapenzi yake mazuri malezi. Aye, anala nayoga mapenzi, ninapolala pana mapenzi, nimezungukwa na mapenzi. Mimi na wewe tuijenge dunia yetu, mimi na wewe tuanzishe kizazi chetu. Sayari, sayari ya mapenzi, sayari, amina wewe, amina wewe, oh, oh, sayari.